Aruzi hefedia ratosh shablakanda riteria haprekes tovosh. Okay? Najua hapo nilichokuwa nakiongea hata mwenyewe sielewi na wewe pia unielewi, but that's what we call, tunaita kunena kwa lugha, speaking tongues. Na video ya leo naenda kuongelea uongo ambao shetani kadanganya kanisa kuhusu kunena kwa lugha. First of all, my name is Dr. Thomas Blessings, kama unifahamu. I love you so much and Jesus loves you and I hope you're doing okay. So, utaniuliza shetani kadanganya vipi kanisa kuhusu kunena kwa lugha? Watu wengi wanasema kunena kwa lugha sio lazima sana. Ukiokoka kunena kwa lugha ni kipawa ambacho Roho Mtakatifu anakupatia na sio lazima sana, sio cha muhimu sana. Na pia kuna watu wanasema kama umeokoka na uneni kwa lugha, wewe hujaokoka bado, yani wewe kwenda mbinguni huendi. Wapo watu wanaamini hivyo. Now let me tell you what the Bible says about speaking tongues. Biblia inasema nini kuhusu kunena kwa lugha? Ndio kitu ambacho nataka tukisome, tukiangalia leo. Ukisoma Biblia kuna sehemu ambayo Paulo alikuwa analiambia kanisa, akawaambia nyie mnanena sana kwa lugha. Na akamwambia kwanza, kabla ya yote akamwambia namshukuru Mungu mimi nanena kwa lugha kuliko nyie wote. Lakini akamwambia mkinena kwa lugha hakikisheni mnanena kwa lugha kwa wakati sahihi, sio kila mahala. Watu walikuwa wakiingia kanisani anaanza kunena kwa lugha. Mtu akija mgonjwa anamwombea mgonjwa, anaomba kwa kunena kwa lugha. So it was something about they are doing it so much to the point Paulo akamwambia neneni kwa lugha kwa kiasi. Akamwambia ni afadhali uprofesai, ni afadhali utabiri, maana watu wataelewa unachoongea kuliko ukanena kwa lugha. Now, kunena kwa lugha, does it mean it's not important? This is where the devil is lying to the church. Shetani amelidanganya kanisa kuchukulia kwamba kunena kwa lugha ni kitu ambacho sio cha lazima sana. But what I can tell you this as a Christian, kama Mkristo, it is very important to speak in tongues. Ni muhimu sana kwa Mkristo kunena kwa lugha, kwa sababu Biblia pia inasema kwenye Biblia uno inasema he who speak in tongues edifies their own body, kwamba anayenena kwa lugha, unenapo kwa lugha unaujenga mwili wako wenyewe, unaijenga nafsi yako, unaijenga roho yako kwa unanena kwa lugha. Sasa kunena kwa lugha ni lugha ya mbinguni. It's like this. Imagine mimi na wewe tumetoka tukaenda kukaa China. Tumeenda China pale tukapewa uraia wa China. Kwenye uraia wa China mimi naweza kuongea Kichina, wewe huwezi kuongea Kichina, na wote tunaishi pale kwa kujitegemea. Unahisi mimi na wewe ni nani atakuwa na maisha ya afadhali kidogo? Mimi ambaye naelewana nao na wewe ambaye huelewani nao kitu chochote. Unatoka nje unataka uombe maji ya kunywa, lakini kwa sababu hujui Kichina inakuwa ni ngumu kuomba maji ya kunywa. Sasa kunena kwa lugha ni lugha ya mbinguni ambayo mtu ukiokoka unakuwa ni kiumbe cha mbinguni. Biblia inasema ya kale yamepita, tazama umekuwa mpya, kuwa ni mtu mpya, mtu wa mbinguni. Sasa kama mtu wa mbinguni alafu uongei lugha ya mbinguni, una communicate vipi na Mungu? Na ni ngumu sana, kwa sababu ndio maana watu wengi unakuta anaishi ameokoka sawa, lakini maisha yake kama ya make sense, kwa sababu kila akienda kwa Mungu anamlilia Mungu kumwomba vitu ambavyo unakuwa unavielewa wewe. Sasa unaponena kwa lugha, what's happen ni kwamba unamuomba Mungu kitu ambacho Mungu anataka kupatie. Ukinena kwa akili yako unamwomba Mungu kitu ambacho wewe unataka ukipate. Let's say umemuona mdada mzuri, umemtamani, unataka uwe ndio awe mke wako, lakini Mungu anaelewa huyo mdada sio sahihi kwako wewe kuwa mke wako. Ukienda kwa Mungu ukasema, Mungu please, naomba nimpate huyu mwanamke awe mke wangu. Please Mungu, naomba unipe mwanamke huyu awe mke wangu. Na ndio maombi yako. Katika jina la Yesu na navunja kila vitu vinavyotuzuia mimi nisimuoe mwanamke. Lakini Mungu anaelewa kwamba that woman is not for you. Sasa when you speak in tongues, ukienda kwa Mungu akasema rika subarateria handa rika ratuz, unajikuta unachokiomba kwa Mungu, ambia Mungu, naomba unizuie nisiweze kumpata huyu mwanamke. Ukienda kumsalimia, umetoka hapo umenena kwa lugha. Ukienda kwa yule mwanamke ukamwambia, "Hey, how are you?" Kuta kwanza na umemtumia message na kublock namba yako. Sasa kwa akili za kawaida unaona kama vile nimekosa, lakini ni reality, Mungu amekuepusha naye, na amekuepusha naye kwa sababu umeomba kitu ambacho Mungu anataka akupatie. Kwa as a Christian, kama Mkristo ni muhimu sana kunena kwa lugha. It's very important. Ndio maana Paul mwenyewe akakwambia, Paulo akasema mimi ninanena kwa lugha kuliko nyie wote, lakini natakiwa utambue wakati na sehemu sahihi ya kunena kwa lugha. Kama maombi yako binafsi, it's very important maombi binafsi ukafanya kwa kunena kwa lugha kuliko hata kwa kuongea, kwa sababu vitu vya kuongea unaomba kitu ambacho wewe unakitaka. Leo hii unahisi kama vile unahitaji gari, lakini Mungu anajua uhitaji gari, unahitaji pikipiki. Kutokana na uchumi wako ulivyo, ukipata pikipiki haitakutesa sana. Utafika ofisini salama, utafika ofisini kwa wakati, mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko ukipata gari itaanza kukusumbua, utashindwa kufanya service. Kwa hiyo ukienda kwa Mungu unalia, naomba gari, naomba gari, naomba gari, lakini Mungu anajua unahitaji pikipiki. Sasa ukinena kwa lugha unaomba exact what God want to give you. Unaomba kile kitu ambacho Mungu anataka akupatie. Na shetani amefanya hivi, yani kafanya Wakristo wengi wamechukulia kunena kwa lugha kama ni kitu ambacho ni lazima, sio lazima, yani naweza nikanena, naweza nisinene, it's not important. But let me tell you this, it is very important for a Christian to speak in tongues. Ni muhimu sana kwa Mkristo ku speak in tongues, na ni kipawa ambacho mtu yoyote anaweza kuwa nacho. Now, inakuwaje kama mimi Mkristo na sineni kwa lugha? Je, mimi ni Mkristo nimepungukiwa? No, hujapungukiwa, ila wewe ni mtu ambaye utakuwa ni sawa na mtu ambaye unaishi China lakini hauongei Kichina. Kwa hiyo maisha yako lazima kuna vitu vitakuwa viko sawa. Haviko sawa kwa sababu communication yako na wale wa China, unaongea vipi na malaika kwa lugha yako ya mdomoni ya kuelewa kwa akili yako? Ndio maana ukispeak in tongues, you speak your mind. Akili ya kawaida ni kitu ambacho haielewi, lakini roho yako inaelewa. Na ndio maana kuokoka haiokoki akili au okoki mwili, inaokoka roho yako. Roho yako ndio inafufuka, inakuwa ina uungu ndani yake. Sasa ikiwa ina uungu ndani yake, alafu hauongei lugha ya kiungu, inakuwa vipi? So first of all, inabidi ujue kwamba okay, kunena kwa lugha ni muhimu. Cha pili, unaanza kudesire, unaanza kutamani kumwambia Mungu, naomba unipe kipawa cha kunena kwa lugha, na Mungu atakupatia hicho kipawa, kinakuja. Anybody can speak in tongues. It is very important. Unaweza ukawa Mkristo sawa, umeokoka, ukafa leo hii utaenda mbinguni, lakini uneni kwa lugha, it's very possible. Lakini chance ni kwamba kama uneni kwa lugha, maisha yako yani, Biblia inasema hivi, he who speak in tongues edifies their own body, kwamba anayenena kwa lugha anajenga mwili wake mwenyewe. Sasa kama uneni kwa lugha unajenga vipi mwili wako? Na kuna njia tatu, njia mbili kuu za kukua kiroho. Ukitaka kukua kiroho kuna njia mbili kuu. Ya kwanza ni kusoma Biblia, neno. Ya pili ni kuomba, na kwenye maombi, the type of maombi ambayo yanakukuza kiroho ni kunena kwa lugha. Achana na maombi ya kwenda kwa Mungu, unamwambia Mungu kitu ambacho unataka. Do you think you are that smart to know kitu Mungu anataka juu ya maisha yako? Unaweza ukajaribu, yani kuna vitu unaweza ukavipata pata, ila ukinena kwa lugha you play them. Ndio maana unakuta muda mwingine uelewi unachoomba. Kuna muda Roho Mtakatifu anakufunulia, unajua kwamba naomba nini, lakini muda mwingine you have no idea what you are saying, but what you are saying is exact what you're supposed to say. Unaamka asubuhi unasema Father I thank you rika suvarateria raskova steriba rakozi jakateria zivanto proko suvarate janda bobria kiva runda rakezi jabika rateria kanda ruba ratoz. Sasa kama hapo mimi nimeomba, lakini nimeelewa nimeomba nini? Kwa maombi yangu na kuombea dada wewe ambaye unaniangalia unatamani kunena kwa lugha, and let me tell you this, the Holy Spirit is about to release this gift to you. As I'm saying, as I'm speaking, you are feeling like speaking right now. Allow yourself. Jiachilie, nena rika suva rebe tia ratobla suva rakoz jabika rateria. You see, when you speak in tongues, ukiwa unanena kwa lugha unaongea kile kitu Mungu anataka uombee. Yani ni in short, ukiomba kwa akili zako, unaomba kitu ambacho unataka Mungu akupe wewe unachotaka. Lakini ukinena kwa lugha unaomba kitu ambacho Mungu anataka akupatie, ingawa kuna uwezekano uelewe. Na ndio maana ukinena kwa lugha vizuri utaona hata amani unakuwa nayo zaidi. Yaani ukiomba maombi hivi ya Mungu naomba hiki naomba hiki naomba hiki, ni ngumu sana kupata amani. Lakini ukinena kwa lugha unaweza umekaa hivi unasikia uzito moyoni. Ukaanza kunena kwa lugha reka su rebete rika shanda ribaratoria rika stova kinja rabozia rika siva rateria shiva radoz. Baada ya hapo utasikia amani inakuwa released. Yaani unaona kabisa ule mzigo ulikuwa unasikia umeondoka. Kwa nini? Because you play the way God wants you to play. Umeomba kitu ambacho Mungu anataka ukiombee. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Mkristo kunena kwa lugha. Asikudanganye mtu. Mtu asikwambia sio lazima. Of course unaweza ukaokoka leo na ukaishi miaka 10 kwenye Ukristo wako bila kunena kwa lugha, utapata mafanikio madogo madogo, lakini really spiritual gift unazipata kwenye kunena kwa lugha. It's very important to speak in tongues. Very important. Ndio maana Paulo mwenyewe ukiangalia alikwambia kwamba nyie mnanena sana kwa lugha, bora utoe unabii, lakini mwishoni akakwambia mimi nanena kwa lugha kuliko nyie wote. That means he was speaking tongues every time. So first of all you have to desire to speak in tongues and believe me, God will give you the gift. I love you so much and I hope you've been blessed. If you've been blessed, share this video and remember, tuko hii tunazungumzia hii ni ya nne kwenye vitu vyetu saba ambavyo shetani amelidanganya kanisa. Tumeshazungumza habari ya ushuhuda, tumezungumza habari ya kufunga na kuomba, tumezungumza habari ya kusoma Biblia, umuhimu wa kusoma Biblia, tumezungumza habari ya kunena kwa lugha. It's very important. Bado tuna vitu vitatu ambavyo I'll speak deep. Tutazungumzia habari ya kutubu, Hii ni muhimu sana, ndio maana nimeweka mbele kwa sababu hii watu wengi sana hapa shetani kalikamata kanisa kutubu. Ile unaenda unaomba msamaha kila ukitenda dhambi, Mungu nisamee. Kuna kitu Mungu anataka tufanye, Wakristo wengi hatufanye, kutubu. Tazungumzia habari ya kutoa sadaka fungu la kumi, tazungumzia habari ya meza ya Bwana. These are three things you don't want to miss. So kama hujanifollow, make sure you follow me. Also can share the video to other people. I love you so much and stay blessed.